Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma Hassan Bendeyeko kuhakikisha kila halmashauri inakuwa na hospitali ili kupunguza msongamano wa wagonjwa katika hospitali ya mkoa wa Ruvuma. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo baada ya kutembelea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma na kukuta wingi wa wagonjwa hospitalini hapo. Taarifa yake Hamza Mashole kutoka Ruvuma inafafanua zaidi.
Kusimamia kila kijiji kinakuwa zahanati ni halmashauri tu.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza katibu tawala mkoa wa Ruvuma Hassan Bendeyeko kukaa na wakurugenzi wote wa halmashauri za wilaya za mkoa wa Ruvuma ili kuweka mikakati ya kujenga zahanati kila kijiji na kila wilaya yenye kata 10 zijenge vituo vya afya vitatu ama vinne vinavyotoa huduma kulingana na hadhi ya zahanati.
Msongamano mkubwa huu, watu wasongea vijijini wote, manispaa yote na Mtumbo yote, wengine wametoka Mbinga wanakuja kurundikana hapa, mzigo unakuwa mkubwa. Meaning ya referral hospital inakuwa haipo, inakuwa ni zahanati, inakuwa ni kituo cha afya bila sababu. Katibu tawala, kisha hili linaboreshwa kwenye hospitali zetu, ita wakurugenzi wako wote waende wakaweke mikakati. Kwanza wajenge zahanati kila kijiji, lakini mbili, angalau kila kata, angalau kwenye wilaya zenye kata 10, 15 ziwe na vituo vya afya vitatu vinne vinavyotoa huduma zile za kituo cha afya, na lazima kuwe na hospitali ya wilaya ambako kituo cha afya wakishindwa wanarifaa na referral yake inaenda hospitali ya wilaya.
Katika swala la madaktari kuhusika na utoaji mimba wanafunzi na watoto wadogo, Majaliwa analikemea.
Natoa onyo kwa madaktari mnaotumia theater zetu, mnaitumia wodi yetu, hasa wodi 5 kulaza wagonjwa mnaowatolea mimba, tutawafunga, tutawafukuza na kazi. Natoa onyo kwa madaktari mnaotumia theater zetu.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Majaliwa amemwagiza mganga mkuu wa mkoa huu Daktari Daniel Marekera kuondoa duka lake ambalo lipo jirani na hospitali ya mkoa, libaki duka la dawa la mfuko wa taifa wa bima ya afya lililopo ndani ya hospitali hiyo.
Mkuu, hilo hapo liondoe, litabaki hili na uliimarishe liwe na dawa zote kama ambavyo zinapatikana kwenye duka lako, lakini huku ndani uimarishe dawa zipatikane. Katibu tawala amesikia, nataka dawa ziwe zinapatikana. MSD ipo, bima ya afya ambayo pia na yenyewe inasaidia kupata vifaa tiba na madawa yenyewe ipo. Kaeni vizuri, tuhakikishe hospitali yetu ya rufaa yenye msongamano wa huduma kama hii, yenye watu wengi, yenye matumaini makubwa, lazima pawe na dawa.
Awali Majaliwa alitembelea baadhi ya wodi za hospitali hii na kuzungumza na wagonjwa waliolazwa. Hamza Mashole, TBC, Ruvuma.